Tusimulie. Mr. Simulizi.
Kibonge wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima mzee?
Namshukuru Mungu ni njema njema sana.
Habari za huduma?
Habari ya huduma iko vizuri, iko njema. Namshukuru Mungu nazidi kusonga mbele.
Okay, amina sana sana. Kwanza watu wanapenda kumfahamu Kibonge wa Yesu ni nani na kwa nini akawa Kibonge wa Yesu.
Kwanza nizungumzie kidogo kuhusu hili jina la Kibonge wa Yesu.
Ehe, hapo pazuri.
Hili jina ni jina ambalo nilipewa shuleni na wanafunzi wenzangu nilipokuwa nasoma Ihanga Secondary School Mbeya.
Aha.
Wanafunzi wenzangu wanipatia hili jina la Kibonge wa Yesu. Kikweli kipindi hicho nilikuwa mnene sana, lakini kadri siku zinavyoendelea nikawa nafanya mazoezi, nikapungua, lakini rohoni nikazidi kuwa mnene.
Aya, amina sana sana. Aha, basi kama kuna wembamba wa Yesu basi inakuwa njema tu yote kwa yote. Basi Kibonge wa Yesu, sie tufahamu pia shughuli zako za muziki, una nyimbo ngapi? Kama si nyimbo basi labda una album huenda pia tungependa tufahamu. Huenda pia hata kama album tunaipata wapi? Tunaipataje?
Okay. Album namshukuru Mungu nina album moja ambayo katika mfumo wa DVD video.
Ehe, ya kuonaona yale.
Na hiyo album inapatikana kwangu, sijampatia msambazaji yoyote. Nimepokea shuhuda nyingi sana kupitia nyimbo zangu kwamba zinafanyika baraka kwenye maisha yao. Shuhuda nyingi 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 sana.
Okay.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa hilo, lakini kikubwa zaidi tena naomba support yao, wasiache kuniombea, wasiache kunisupport kwa namna yoyote ile, kwa sababu natamani injili ambayo naifanya izidi kufika mbali, isiishie Tanzania tu, bali iende global, yani ikahudumie mataifa mengi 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 mengi.
Amina. Amina. Na ndio malengo yako. Unahisi yametimia kwa asilimia ngapi?
Kwa mimi naona ametimia kwa 60%.
Mi hebu nikupe tena nafasi ya upendeleo.
Amen. Naam.
Neno la mwisho kwa wasikilizaji wa 97.1 Arise FM, alafu ukishamaliza kuwapa hilo neno utawaga basi ili wajue kabisa huyu ni Kibonge mwenyewe ambaye anawapa hili neno na zile walishase. Hebu kwanza neno alafu waage sasa ile.
Sina neno zuri zaidi la kuambia wasikilizaji ambao mnanisikiliza muda huu. Ninawapenda sana. Mimi Kibonge wa Yesu, kijana wenu. Kikubwa sana nachowaomba tena, msiache kuniombea kwa sababu huduma hii iko na vita sana.
Amina kweli. Okay, tuache sasa Kibonge. Ni Kibonge mwenyewe au Uncle Sami basi ametuletea tu mtu hapa afa anatuambia ni Kibonge huyu?
Japo maneno ni mengi, navumilia tu, shetani naye ana mengi, nasonga tu. Walishasema maneno mengi ya kukatisha tamaa, vikwazo vingi kanipa ushindi kwa kunishika Baba. Sasa dhambini basi sirudi, sirudi tena, sirudi, kanosha mimi msafi, sirudi, sirudi tena, sirudi.
Sirudi.
Jamani kwa Yesu kunono, sitoki, mimi nasema sitoki.
Sitoki. Sitoki. Tunaimbaga na tenzi.
Tunaimbaga na tezi, sitoki, mimi nasema sitoki tena na nyimbo za Injili.
Sitoki. Aya, hapo ndo pazuri, nyimbo za Injili. Aha, bwana wanasemaga sio washamba kati kundo kwa wajanja.
Amen. Zamani nilijua kwa Yesu wa shamba, kumbe huku ndiko kwa wajanja.
Ehe. Wacha bwana.
Kama pamba kali tunavaa, miziki ya kijanja twaimba.
Leo tumekuwa na Kibonge wa Yesu. Ni kuendelea kufuatilia basi 97.1 Arise FM, kisima cha burudani, uweze kujua kesho yuko nani tena katika heshima ya siku. Mungu akubariki.